Karibu katika kusikiliza mtakatifu wa leo. Hii leo ni Agosti 21. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Piusi wa 10, Papa. Piusi wa 10 aliyeitwa Yosefu Sarto, kabla ya kuwa papa alizaliwa katika mji wa Riese katika mkoa wa Venice nchini Italia tarehe 2 mwezi wa Juni mwaka 1835. Wazazi wake walikuwa Yohane Baptista pamoja na Margareta. Walikuwa watu wa mwenendo mzuri na wacha Mungu katika maisha yao. Piusi alikuwa mtu mwenye vipaji vingi tangu alipokuwa anasoma seminari. Kwanza alikuwa mnyofu na mnyenyekevu, lakini mwenye msimamo na mtu wa maamuzi mengi katika akili yake. Alikuwa na akili nyingi sana na mtu wa ibada. Piusi alipata upadre tarehe 18 mwezi wa Septemba mwaka 1858. Alifanya kazi vizuri sana kama padre msaidizi, baadaye kama paroko na kiongozi wa mambo ya kiroho katika seminari ya jimbo lake. Alipatikana kwa huduma ya ushauri, maungamo, alihubiri kwa nguvu sana, alitembelea wagonjwa na kuwapa huduma ya kiroho katika maeneo yao. Alifurahia kuwafundisha watoto katekisimu. Tarehe 28 mwezi wa Novemba mwaka 1875, Piusi aliteuliwa kuwa mwanasheria na katibu wa jimbo, ambapo tarehe 16 mwezi wa Novemba mwaka 1884, kwa sababu ya juhudi zake katika utume na mabadiliko aliyoyaleta katika maisha ya mapadre, aliteuliwa kuwa askofu wa Mantua na baadaye akateuliwa kuwa kardinali tarehe 12 mwezi wa Juni mwaka 1893, na siku tatu baadaye akateuliwa kuwa askofu wa jimbo kuu la Venice nchini Italia. Aliwasaidia sana watu wa tabaka la chini, hasa wakulima na vibarua, kupata haki zao. Alipochaguliwa kuwa papa tarehe 4 mwezi wa Agosti mwaka 1903, alikataa kwa kulia machozi, lakini hata hivyo kulia kwake kulikuwa ni kazi bure. Kisha kuonywa, akaupokea huo mzigo kwa maneno haya: naupokea kama msalaba. Kweli aliupokea utawala huu mkuu kama msalaba aliyoupata kwa Mwenyezi. Hakuyaacha maisha yake ya zamani, akaendelea na unyofu, hivi kwamba aliweza kuandika bila uongo karibu na mwisho wa maisha yake kama hivi: nilizaliwa maskini, nikaishi maskini, napenda kufa maskini. Aliliongoza kanisa kwa uthabiti katika misukosuko ya mwanzo wa karne ya 20. Kauli mbiu yake ilikuwa kuviweka tena vitu vyote chini ya Kristo. Alianzisha vyama vya kitume vya kila aina. Muziki wa kanisa ukarudishwa katika uzuri na utukufu wake kama ilivyokuwa zamani. Akaanzisha mafundisho ya Biblia huko kanisa la Roma. Pia alitengeneza mipango ya kuwafundisha waumini katekisimu, akaingiza desturi ya kupokea komunyo takatifu kila siku, na akakubali watoto wadogo wanapopata akili wapokee komunyo takatifu. Kwa jitihada kubwa aliweka msingi wa utume wa walei wa Katoliki kulingana na mpango rasmi, na wakati ule utume huo uliitwa Aksio Katoliki, maana yake utendaji wa Kikatoliki. Alijishughulisha kutengeneza maisha ya kitawa na akaongeza seminari katika nchi mbalimbali. Aliwahimiza mapadre wote waishi maisha mazuri ya kiroho.
Sheria za kanisa zilifanywa ziwe na nia moja tu. Alikemea na kuweka waziwazi upotovu wowote wa hatari katika kueleza Biblia na mambo makuu ya dini ya Kikatoliki uitwao Mambo Leo. Akakataa na kupinga haki ya serikali kushiriki katika uchaguzi wa Papa. Papa Pius wa 10 aliaga dunia tarehe 20 mwezi wa Agosti mwaka 1914. Baada ya kufanyika miujiza mingi kwa maombezi yake, alitangazwa mwenye heri na Papa Pio wa 12 tarehe 3 mwezi wa Juni mwaka 1951 na akatajwa kuwa mtakatifu na Papa huyo huyo tarehe 29 mwezi wa Mei mwaka 1954, huku waamini wakishangilia kwa shangwe kubwa na nderemo katika maeneo yao. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 21, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Pius wa 10, Papa. Mtakatifu Pius wa 10, utuombee.